Hello everyone, leo tutazungumzia ugonjwa unaosababisha maambukizi katika njia ya uzazi. Kwa kitaalamu unaitwa pelvic inflammatory disease, yani PID. Maradhi haya huwaathiri sana wanawake katika sehemu mbalimbali ya viungo vya uzazi ikiwemo shingo ya kizazi, kwa kitaalamu tunaita cervix, nyama ya mfuko wa uzazi, kwa kitaalamu tunaita endometrium, pamoja na mirija ya uzazi, kwa kitaalamu tunaita fallopian tube. Sababu zinazopelekea mtu kuugua ugonjwa wa PID ni kupata maambukizi ya vimelea jamii ya Neisseria gonorrhoeae pamoja na Chlamydia trachomatis katika njia za uzazi kupitia uke kwenda katika shingo ya kizazi, kwenda katika mfuko wa uzazi, pia kwenda katika mirija ya uzazi hadi kufikia katika ovaries, yani mfuko ambao unahifadhi mayai kwa mwanamke. Kuna njia mbalimbali ambazo zinasababisha mtu kupata PID ikiwemo kufanya ngono isiyo salama, namaanisha ngono zembe, pia maambukizi ya njia ya uzazi haswa tu baada ya kujifungua, kwa kitaalamu tunaita puerperal sepsis. Pia maambukizi ya njia ya uzazi baada ya kutoa mimba ambayo tunaita post abortion kwa kitaalamu, au baada ya mimba kuharibika, kwa kitaalamu tunaita miscarriage. Pia kutumia kipandikizi kama njia ya uzazi wa mpango, kwa kitaalamu tunaita IUCD. Kuna dalili tofauti zinazoweza kutokea kwa mgonjwa wa PID kama vile maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu, pia maumivu ya mgongo, lakini pia kutoka uchafu sehemu za siri, na uchafu huo inawezekana ukawa na harufu au pia hauna harufu, kupata homa kali, maumivu wakati wa tendo la ndoa, maumivu wakati wa kukojoa, kutoka damu bila mpangilio wakati wa hedhi au baada ya tendo la ndoa au wakati wa tendo la ndoa, lakini pia baadhi ya muda kupata kichefuchefu na kutapika. Kuna njia mbalimbali za kujikinga na PIDs ikiwemo kutofanya ngono zembe. Pia unatakiwa kuongea na daktari wako kuhusu uzazi wa mpango, kwa sababu njia nyingi za uzazi wa mpango hazizuii maambukizi ya PID isipokuwa vidonge, hata vile kondom zinapunguza hatari ya kupata PID. Pia kupata huduma bora na sahihi wakati wa kujifungua, kwa kitaalamu tunaita postpartum care. Baada ya mimba kutoka tunaita post abortion care, lakini pia baada ya mimba kuharibika ambayo tunaita miscarriage. Kuna madhara yanayojitokeza endapo PID haijatibiwa. PID isiyotibiwa inasababisha kufanyika kovu pamoja na uvimbe katika sehemu za uzazi. Uvimbe huo husababisha matatizo ya muda mrefu. Matatizo kama hayo ni kama vile mimba nje ya fuko la uzazi. Mimba nje ya fuko la uzazi inafanyika endapo mirija ya uzazi huwa na kovu. Kovu hiyo inasababisha mimba kutotunga sehemu ile na kutunga sehemu nyingine. Pia utasa, kwa kitaalamu tunaita infertility. Maumivu makali ya nyonga au kiuno hasa wakati wa tendo la ndoa. Endapo utaona dalili yoyote kati ya hizo ambazo tumezitaja zimejitokeza kwako, basi unatakiwa haraka iwezekanavyo umuone daktari wako kwa ajili ya kuanza na matibabu. Asante sana kwa kuangalia video hii. Tuonane kwenye video inayofuata. Usisahau kusubscribe na kubonyeza link hapo chini ya video au sehemu ya maelezo ili kuweza kuuliza maswali kwenye application yetu na kujibiwa haraka. Asante.